47, kituo ambacho kiko chini ya Cape Media, kimekuwa kituo bora zaidi chini ya miezi mitatu. Kituo hiki kimetuzwa katika tuzo za Kuza Awards. Kikubwa zaidi, tuzo hizi zinasherekewa pamoja na kituo ambacho ni cha runinga ambacho kimekuwa kwa kazi zaidi. Kituo hiki cha TV47 hivi sasa kina mtoto mdogo Radio 47. Hebu tusikize wanachosema viongozi wakuu wa idara katika kituo hiki cha TV47 na Radio 47.
Sikuwa nimeget. Hey, well, this like issues. You know I love TV47 way. So how do we put it?
Inaweza kusimama yenyewe. Inasimama yenyewe.
Murugu ako hapa, atajua hiyo mambo, atatupatia dawa. So just put it there. So just a special appreciation, of course, to one of the top medical advisors in the country, ladies and gentlemen. Murugu, the one and only. Wanachemba tuko sawa, kiwa hapa tuko sawa, so jioni tuko sawa. So ladies and gentlemen, very quickly, in the interest of course, guys, come back to their respective desks. I want to first of all start with where I came from. Yes, of course. I want to start, of course, with TV. Remember, I host Dr. Ofweneke Tonight, which is currently the biggest comedy talk show right now in the country. We thank God for that. Whoa, when is the last time I saw a lady doing that? So I want to invite Diana. Of course, if there's any other person of leadership from TV. Oh, sorry. I apologize, sir. It's the most familiar in my mind. The one and only. Wanachemba tuko sawa, kiwa hapa tuko sawa, so jioni tuko sawa. Hapa wengine ni Kenya Power tutashout papa. Ladies and gentlemen, of course, now to the radio department. I want to invite, of course, our boss on the other side, where I also host the biggest late night radio show in Kenya, ladies and gentlemen. Zobu, Zobu. Yes, so ladies and gentlemen, please allow me now to invite Geoffrey, who's going to, of course, speak on behalf of radio. Let's also appreciate him as well.
Mko salama? We are happy this day that we are celebrating a win, both TV47 and Radio 47. It's a win for Cape Media, it's a win for us. And I just have one word for us, that we must embrace the culture of excellence. With that, we are bound to go far na tutabarikiwa sana. Asanteni sana na muendelee hivyo hivyo.
Thank you, sir.
Thank you.
Kwa ufupi, nitasema kwamba hongera kwa wote kutokana na hii tuzo, na sitasema mengi, nitawaambia tu kwamba kwa matumaini Mwenyezi Mungu, hii tuzo kwa sasa imekuja kwetu, lakini kuna yetu ambayo itakuja mwaka ujao. Wapi makofi? Manake hii ni bronze, yetu ni gani? Gold. Gold bila shaka. Kwa hivyo tuzidi kutia shime na tutatamba na kutamba hata zaidi. Kwa hivyo nampisha Linda ambaye pia atawataja baadhi ya wale ambao wameshirikiana katika kuleta tuzo hii.
Na nywele.
Sawa sawa. So wacheni tuombe. Our dear Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we are before your holy presence. You have done us good. You have done us well. Oh Jehovah, asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya utukufu wako. Neno lako limetimia katika Zaburi 20 mstari wa 5 ya kwamba Bwana tutainua jina lako juu, tutasema ya kwamba wewe ndio umetupatia ushindi huu. Asubuhi ya leo Bwana, tuko hapa kama kampuni nzima ya Cape Media kutangaza ya kwamba Bwana umetupatia ushindi. Umetupatia ushindi wa Kuza Awards 2023. We can never take it for granted, Jehovah.
Tazama redio changa kama hii ya Radio 47 ambapo tumekuwa hewani muda wa miezi kama mitatu hivi, lakini Bwana umetutambulisha. Wewe ndio unapatia majina yetu nguvu, wewe ndio unatuweka juu Jehova. Umeweka jina la TV47 juu Bwana, umeweka jina la Radio 47 juu Jehova, umeweka maripota wetu, wanahabari wetu juu Bwana, umeweka bendera ya Cape Media juu Jehova. We can never take this for granted. Hallelujah God, hallelujah Jehovah. Sifa na utukufu zikurudie. Asante Papa, asante our Father. Abba Father, you have done us good. Today, Lord, we are here. We are celebrating this victory, Jehovah. Na kitu kimoja tunachojua ni kwamba Bwana, neno lako linatuambia that when we acknowledge you, God, you are going to give us victory. You are going to give us long life. You are going to give us, oh God, good things, my Father. This is what we are here to testify, that because we are a company that acknowledges you, God. Look at what you have done. And God, we know you are going to do great. We are going to have celebrations after celebrations, party after party, because God, you are taking us far, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hivyo Bwana, tunakutambua. Oh, tunakutambua. Hatutambui nguvu zetu, hatutambui hekima yetu na masomo yetu. Tunakushukuru maana umetupatia hayo, ila tunatambua ya kwamba ni nguvu zako na neno lako ndilo ambalo limetupatia ushindi huu. Pokea sifa zote na utukufu. We give you praise, na tunakushukuru kwa sababu wasimamizi wote wa Cape Media, tunawaombea baraka, tunawaombea hekima, tunawaombea nguvu mpya Bwana, tunawaombea utajiri wa ajabu, na kila mmoja ambaye ako associated na kampuni hii ya Cape Media hatawahi enda chini. Brand zetu hazitawahi enda chini. Bwana, hii ni ligi ya washindi Jehova. Tunatangaza ushindi mpaka Galilaya Bwana, mahali petu pa kutangaza kwamba Bwana umetutenda mema. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba na kuamini.